Naam, na tunalianza kapu la habari kitaifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Sheikh na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amepongeza na kushukuru jopo la madaktari wa hapa nchini na wale waliotoka nje ya nchi kupitia taasisi ya Al-Muntada ya nchini Uingereza ambao wameendesha matibabu ya bure kwa watoto wenye matatizo ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, zoezi lililoratibiwa kwa ukaribu zaidi na taasisi ya mfuko wa Dhi Nuraini ya mjini Iringa. Taarifa ya Aisha Mpatira inasomwa naye Hilal Riami.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi akizungumza katika hafla fupi ya kuwatunukia tuzo pamoja na vyeti madaktari waliotoka nje kuja nchini kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wa moyo, amewatoa hofu na kuwahimiza wagonjwa wa moyo ambao ni watu wazima kufuatilia matibabu ya ugonjwa huo pasi na kuhofu jambo lolote.
Pia nawashukuru sana madaktari wangu wa Muhimbili hapa, nimewaona na wamenipa moyo mkubwa kwamba kumbe tunaweza na sisi kufanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu atawapeni baraka kubwa sana. Na jambo hili ni jambo linataka moyo, maana nimeambiwa pia katika matatizo haya ya moyo ya kupatikana matundu katika moyo, daktari mmoja alikuwa ananieleza kwamba mpaka watu wakubwa wengine, watu wazima, imegundulika pia wana matatizo kama hayo, lakini toka nyuma au tangu kuzaliwa kwake ilikuwa bado hajagundua kama ana tatizo kama hilo. Lakini pia kumbe pamoja na utu uzima wake anaweza akafanyiwa na akapona na akaweza kusurvive akaendelea na maisha kama binadamu wengine. Tunashukuru kwamba madaktari mabingwa kupitia mwaliko wa Dhinurain na taasisi imetajiwa hapa ya Muntada ambayo kwamba imeweza kushirikiana na Dhinurain kuhakikisha kwamba wanakuja madaktari. Mimi niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi kubwa.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete Daktari Mohamed Janabi ameelezea baadhi ya mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo muhimu.
Katika kipindi hiki cha miaka 5, Mheshimiwa Mufti, kama unavyoona kuanzia 2015 mpaka leo 2018, jumla ya watoto waliofanyiwa upasuaji ni 372 na tumepoteza watoto 8 katika hichi kipindi cha miaka 4, sawasawa na asilimia 2. Hawa tungepata utaratibu wetu wa kipindi kile cha nyuma kuwapeleka nje, ingechukua zaidi ya miaka 6 kuwamaliza kama kila mtu angepata nafasi ya kwenda. Lakini kwa hizi trip 4 Mungu amesaidia, tumeweza kuwafanyia hawa watoto wote.
Daktari Jamil Al-Ata, kiongozi wa jopo la madaktari kutoka taasisi ya Al-Muntada, ameeleza sababu za kuwa na zoezi la kuwasaidia watoto wenye maradhi ya moyo, huku naibu balozi wa Saudi Arabia hapa nchini Ahmed Saleh akiwasilisha ahadi ya nchi yake juu ya azma ya kufanikisha matibabu yajayo katika awamu nyingine.
We have done, alhamdulillah, 50 cardiac missions. By the way, this is our 50th anniversary in terms of mission number, not years.
Tunamshukuru Mungu tumefanikisha matibabu kwa mara ya 50 kwa idadi na si kwa miaka.
And I'm very pleased that we made it by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala and the great work and great cooperation of all who was involved in all these missions.
Ninafurahi kwamba tumefanikisha haya kwa uwezo wake Allah, kwa kuwawezesha mafanikio wataalamu wetu waliojitolea kushiriki nasi katika operesheni hizi.
It's never a one team or a one man or a one country. It's a lot of people doing a lot of work, coming up with such an outcome.
الحقيقة أنا لم أحضر لأي كلمة، ولكن أتيت هنا لأشكركم وأطلب الشيخ أبو بكر والوفود الطبية من المملكة السعودية ستبقى دائما تساعدكم، وفعليا تأتي هذه الشيء
Kiukweli sina maneno mengi ya kusema, ila nashukuru kwa nafasi hii, na tunaazimia mbele ya Mheshimiwa Mufti kuwa nasi kama ubalozi wa Saudia hapa nchini Tanzania tutashirikiana kwa kudhamini kambi zijazo za matibabu kama haya yaliyofanyika ili kuwasaidia Watanzania wengi zaidi.
لأجل وهذا واجبنا أنتم أخواننا في تنزانيا أقل ما يمكن تقديمه.
Kupitia hafla hiyo, wapo waliotoa ushuhuda juu ya kinachofanywa na wadau hao, huku Sheikh Shamsi Elmi, katibu mkuu wa Dhi Nuraini, akieleza dhamira ya dhati ya taasisi yake katika kuwezesha kumhudumia mwananchi kwenye masala mbalimbali ikiwemo afya.
Lakini ilipofika mwaka 2015 ndo nikaanza kugundua tofauti katika mwili wangu. Wiki hii ndo nimekwenda kufanyia operation na nashukuru Mungu naendelea vizuri. Kwa hiyo na mimi nitakuwa balozi wa kujitolea washauri wenzangu au huko mitaani, kwa sababu si wote wanaojua masuala ya afya.
Taasisi yetu ya Dhinurain dira yake inasema hivi: tunataka kuwa taasisi ya mfano katika kumhudumia mwanadamu kiroho, kielimu, kiafya, kijamii na kiuchumi. Tuliona tuwe na mchango kama taasisi katika sekta ya afya Na kwa hilo tumefanikiwa kujenga zahanati katika maeneo mbalimbali vijijini, zahanati 6 zinafanya kazi, lakini vile vile tumefanikiwa kujenga, ilikuwa tarehe 25 Septemba, kuzindua na kukabidhi mradi mkubwa wa ujenzi wa wodi ya wazazi na kituo cha dharura katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Mradi huu umegharimu takriban zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zimetoka kwa wafadhili. Lakini kabla ya hapo, taasisi yetu kupitia wadau tofauti tofauti tuliweza kusaidia hospitali ya wilaya ya Mkuranga vifaa vya ajili ya wodi ya wazazi na watoto wenye thamani takriban shilingi milioni 75 kutoka kwa wafadhili tofauti. Taasisi yetu ina makubaliano ya ushirikiano na taasisi ya Muntada Aid ya Uingereza ambayo ndio imetuma hawa madaktari hapa. Kwa hapa Tanzania sisi ndio wawakilishi wao na waratibu wa kambi hizo, na tumeanza kuratibu kambi hizi tangu mwaka 2015 na hii ni kambi ya 5 kama ambavyo profesa amegusia katika ripoti yake.